Naam, asante sana kwa kuendelea kutegea Kinyang'anyiro mtazamaji. Karibu katika sehemu hii ya pili ambapo bado tunakuelezea kinachoendelea ama siasa inayoendelea katika kaunti mbalimbali hapa nchini. Hivi sasa basi tufululize hadi kusini mwa pwani katika kaunti ya Kwale ambako kuna kinyang'anyiro kule kinachoendelea hivi sasa cha kurithi ile nafasi ya marehemu Boy Juma Boy ambaye alifariki, na sasa ndugu yake Issa Juma Boy ndio ambaye ametoka ama ametolewa ili kuchukua nafasi hiyo. Huku haya yakijiri, pia kumbuka mtazamaji, Chirau Ali Mwakwere ambaye alikuwa ni balozi wa Tanzania akiwakilisha taifa la Kenya kule Tanzania amejitosa kwenye uchaguzi mkuu safari hii akiwania nafasi ya ugavana katika kaunti ya Kwale, akiwania nafasi hiyo kupitia chama cha ODM. Yeye atapambana na Salim Mvurya ambaye alitoka ODM na kuingia katika chama cha Jubilee. Moja kwa moja basi nampisha Tobias Chanji atuarifu na mengi zaidi.
Na mimi niko hapa kama mjumbe wa Lungalunga, mupende musipende.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa wakati wa mazishi ya Seneta Boy Juma Boy, mbunge wa Lungalunga Khatibu Mwashetani akizomewa. Wadadisi wa kisiasa pamoja na wanasiasa wanakiri kuwa kifo cha Boy ni pigo kubwa kwa chama cha ODM na muungano wa NASA kwa kuwa alinuiwa kukihifadhi kiti hicho bila pingamizi kubwa.
Mara Mkali ya Likoni akaniambia, bana, hii ndio jamaa yangu ya mwisho.
Kuondoka kwa Juma Boy ni kama pengo kwa siasa za Kwale, kwa sababu alikuwepo kwa muda mrefu kabla. Hiki kipindi alichokuwa nacho kilikuwa ni kifupi sana. Na siasa za familia ya Juma Boy zimekuwa kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo lile pengo litaweza kuzibwa pekee na mmoja wao katika familia.
Ni wakati pia ambapo ODM inapania kukipata kiti cha ugavana baada ya gavana wa sasa Salim Mvurya kujiunga na Jubilee. Kifo hiki kimeweka doa kwa hesabu ya ODM inayong'ang'ana kupata waniaji shupavu wa viti vya useneta na ugavana ili kuishinda Jubilee, ambayo pia hali si tofauti, kwani Mvurya na mwakilishi wa kike Zainab Chidzuga hawasikizani japo wote ni wa Jubilee.
Kwa ukumbusho ya Boy Juma Boy, sisi kama wananasa mpaka tukae pamoja tuhakikishe ya kwamba tumeleta mabadiliko tarehe 8 mwezi wa 8.
Wenzetu wa upande ule mwingine, sijui ajiita Jubilee, si Jubilee ndio gani? Hivi sasa wameanza kulia kwa sababu Mwakwere alitoka kitambo huko, na aliye na wasiwasi aondoe wasiwasi. Niko pamoja na wenzangu wa ule upande wetu, upande wetu, upande wetu, upande wetu, upande wetu NASA.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013, Salim Mvurya siku hizo akiwa ODM alishinda kwa kura 63,078. Simeon Mkala wa UDF alimfuata na zaidi ya kura 22,000, huku Mwachai Mohamed wa KNC akifunga tatu bora kwa kura 19,748. Kulingana na Chidzuga, chama cha Jubilee kinajitahidi kupenya Kwale ambayo imekuwa ngome ya ODM tangu mwaka 2013.
Hasira nyingi zilizotokea Kwale ni kwamba Mvurya amevuka, ametoka chama kilichomchagua, ameingia chama ambacho hakikumchagua. Na kwa sababu ya hiyo ndio Mwakwere ameingia, akaingia kile chama ambacho kilimuingiza Mvurya. Lakini kwa upande mwingine lazima tuangalie kitu gani haswa kinafanya Wakwale kupiga kelele. Ni kwamba Kwale yenyewe kabila kubwa zaidi kwanza ni la Wadigo. Kwa hiyo wanaona Mvurya aliletwa na kura za Wadigo. Sasa amekiuka ya ule kama ni mkataba walikuwa nao kwamba wewe watu wa kabila ndogo ya Kiduruma na tukakupa kura zetu, kwa hiyo sasa tutamleta wetu Mdigo wetu ambaye ni Mwakwere aanze atupeleke kule tunakotaka kwenda.
Wananchi wa Kwale ndio ambao watachagua gavana, sio mimi niwachagulie. Kwa hivyo wananchi wa Kwale watatoa gavana wanayemtaka. Ambaye nampigia debe, tena debe la dhati, ni rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta na deputy wake William Ruto.
Katika ODM, Mwakwere almaarufu Zipapa atapambana na Nicholas Zani ambaye ni kakake seneta mteule wa ODM Dr. Agnes Zani, Dr. Issa Chipera, spika wa bunge la Kwale Samirua, Gereza Dena pamoja na Mohamed Mwachai.
Tunamkaribisha Ambassador Mwakwere kwa chama cha ODM. Tunataka kumkumbusha ya kwamba chama cha ODM kinahitaji watu wafanye kazi pamoja.
Wengi wako kwa chama cha ODM kwa jina, lakini mali zao na akili zao na roho zao haziko kwa ODM.
August tarehe 8 iwe rais wetu Ni wa ODM, iwe rais ni wa ODM, iwe seneta ni wa ODM, iwe governor ni wa ODM, women rep wa ODM, MP ODM, MCA ODM. Basi.
Tulimwamini mtu tukampatia bendera yetu ili aweze kutulinda, lakini muda mfupi, kwa sababu ya vinjaanjaa vidogo, aliondoka akaenda zake Jubilee, na si mwingine huyu ni Gavana Mvurya.
Kwa upande mwingine, Mvurya anatumia ufanisi wa sekta ya elimu kama mojawapo ya maendeleo aliyoyaleta. Hata hivyo, ni muhimu kutaja kuwa huenda kura hizo zikapigwa kwa kuzingatia ukabila.
Wengine wanataka kuwagawa kwa misingi ya kidini, na mimi nasema leo hizi cheki tunapeana leo ni ya Waislamu peke yake ama ni ya kila mtu? Kwa sababu naona wengine kazi yao ni kuita mapasta na kusema kwamba unaona Gavana Mvurya ni Muislamu na serikali yake tuchague. Sasa tunachagua serikali ya kidini. Kwanza katika nchi ya Kenya hatutaki mtu yeyote ambaye atagonganisha wananchi kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya kidini.
Viongozi wa kisiasa wameanza pia kupiga hesabu za kikabila, ikizingatiwa kuwa katika kaunti hii ya Kwale makabila makuu ni mawili ya Waduruma na Wadigo, huku jamii ya Wakamba na jamii zingine zikiangaliwa kwa makini. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kwale.
Na hatimaye mtazamaji, basi kutoka kaunti ya Kwale, wacha tufululize hadi katika kaunti ya Wajir. Kumbuka hii ni kaunti ambayo imepata changamoto nyingi, hasa kuhusiana na swala la utovu wa usalama maeneo hayo. Kumekuweko na matatizo ya ugaidi ambao unafanyika katika kaunti jirani au nchi jirani, hali ambayo imepelekea wasiwasi katika kaunti hiyo na kupelekea wahudumu wa afya kutoajiriwa ama kukosa kuajiriwa katika sehemu hiyo. Ni kutokana na sababu hii, kaunti ya Wajir yenyewe kupitia gharama yake imeamua kujenga kituo cha afya ambacho kitatoa mafunzo ili kukidhi mahitaji ya wenyeji. Mwanahabari Faisal Abdurrahman anaarifu mengi zaidi kutoka kaunti ya Wajir.
Hawa ni wanafunzi wa kike wa darasa la mwaka 2017. Kwa jumla kuna wanafunzi 56. Taasisi hii ilijengwa hivi majuzi na imechukua mwezi 6 tu tangu milango yake ifunguliwe Septemba mwaka uliopita. Kwa sasa taasisi hiyo inatoa mafunzo ya stashahada ya uuguzi.
We normally face crisis when it comes, for example, securities, where the nurses normally run away. And then that's the place there in the hospitals where maybe our people suffers a lot, the mother suffers a lot. So that's one of the things that forced me to be a nurse.
Nilipenda nursing kwa sababu ya our society here. Most of the time they suffer, some of them they deliver at home, of which some of them even they die in the process of delivering because of that.
Ujenzi wa chuo hicho ulifanikishwa kikamilifu kwa gharama za serikali ya kaunti, lakini wahudumu walitolewa katika serikali kuu.
There is a need, and then in the hospital there is facility. There are enough nurses, trainers who can be used to train the student at the hospital. Normally we look at the hospital facility, which was the hospital was rewarded the license by the Nursing Council to train national certificate in nursing, national registered certificate in nursing.
Moja ya changamoto inayowakumba kaskazini mwa nchi ni hali ya usalama ambayo imekuwa mbaya kwa siku nyingi, na wataalamu kama vile madaktari na walimu wamekuwa wakikataa kuajiriwa katika kaunti hiyo, jambo linalowalazimu wakuu wa kaunti walazimike kutafuta huduma hizo nje. Serikali ya Wajir imetenga asilimia 25 ya bajeti yake kwa masuala ya afya.
Our children used to travel to Garissa, to Kakamega, to other 47 counties. But now since this MTC has came, it has really created an opportunity, a future for Wajir County people, because it will create some other stakeholder issues like universities and so forth and so forth.
Kaunti hiyo ina madaktari 22 na wauguzi 325. Kuna vituo 116 vya afya katika kaunti nzima.
We are trying to work on a pipeline of professionals in the healthcare sector Looking into the future so that our dispensaries and our health centers have in years to come a good pool of professionals that they can rely on.
Shirika la Afya Ulimwenguni WHO imeorodhesha baadhi ya maradhi sugu katika kaunti ya Wajir kuwa malaria, maradhi yanayohusiana na mfumo wa pumzi, maradhi yanayoambatana na kuendesha na maradhi mwengine. Taasisi hiyo iligharimu takriban shilingi bilioni 200, inatarajiwa kuwa na msaada mkubwa mno katika nyanja ya afya katika kaunti hiyo. Faisal Abdurrahman, KTN News katika kaunti ya Wajir.
Kimekuwa ni kipindi cha Kinyang'anyiro ambacho tunaangazia siasa inayopigwa katika kaunti mbalimbali. Kumbuka tu katika kipindi cha siasa hivi sasa, wakati ambapo Kenya inajiandaa kwenye uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu. Siku Alhamisi wiki ijayo tutaendelea kuangazia siasa inayoendelea katika kaunti mbalimbali hapa nchini Kenya kwenye kipindi hiki cha Kinyang'anyiro, wakati ambapo Wakenya wanaelekea kwenye uchaguzi tarehe 8 mwezi Agosti mwaka huu 2017. Mimi naitwa Ali Manzu. Asante sana kwa kutazama. Tukutane tena wakati mwingine.